Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mchungaji, tumekuja na taarifa za usajili.
Yeah.
Kwanza kwa usajili ambao unatajwa klabuni, timu ilivyo kwa sasa, ulivyoitazama timu yako inavyocheza, tuambie mchezaji huyu kutoka Vipers anakwenda kuongeza nini kwenye kikosi cha mnyama na kwa namna timu unavyoiona.
Kwanza tunamshukuru Mungu kuiona siku hii ya leo. Namba moja hiyo. Namba mbili, Simba bado inajengwa. Na kuna watu wanauliza timu itajengwa mpaka lini? Hapana, sisi tunaendelea na ujenzi. Ujenzi unaweza kujenga hata msimu mzima. Maana tunaanza kutengeneza timu ambayo itakuwa strong zaidi. Kwa hiyo usajili wa mchezaji kutoka Uganda, kutoka Vipers, tunatarajia naye atafanya makubwa ndani ya Simba. Kuna wachezaji unaweza kumchukua akaperform kutoka timu yao, akaja Tanzania akashindwa kuperform. Kwa hiyo swala la kumtegemea kwamba atakuja kuperform, kumsajili swala lingine na kuja kuperform ni swala lingine. Kwa hiyo siku mchezaji kutoka Uganda kuja Tanzania wengi sana wamefeli. Ila aliyefanikiwa ni mtu huyu mpaka leo ni Okwi peke yake. Ndiye ambaye alifanya makubwa ndani ya Simba Sports Club. Hapa bado ataendelea kukumbukwa. Kwa hiyo huyu anayekuja kutoka Uganda naye afanye kazi ya ziada, afanye kazi ambayo ilimzidi Okwi ili akumbukwe ndani ya Simba. Ndio maana Okwi leo hata akija anapata heshima kama mchezaji ambaye amewahi kupita ndani ya Simba Sports Club. Ni mchezaji ambaye ndani ya Simba anapendwa mpaka leo. Maana Simba alifanyia mambo makubwa zaidi. Yeah.
Sawa, tuambie kwanza kiwango cha Elie Mpanzu kwa upande wako ni vipi ulivyomtazama?
Elia bado inabidi aendelee kupewa wakati. Mechi moja hauwezi ukasema kwamba moja kwa moja ni mchezaji ambaye wa kiwango kikubwa. Inawezekana na kiwango kikubwa lakini bado tumpe muda. Kuna siku atacheza dakika 90, tutamwangalia na bado mpaka tumpe mechi 5 tutasema kwamba Elia tunayemjua yeye ndio huyo hapa. Maana kuna watu wamekuja na uwezo wao wakaja kwenye ligi yetu wakaja wakashindwa ku survive. Kwa hiyo huyu naye inabidi tumwangalie, je, kile kiwango alichokuwa nacho Kongo ndio hichi atakachokuwa nacho Tanzania? Pili, muelewe kwamba timu nani nchi yetu au ligi yetu ni namba 6 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo wanapokuja mchezaji awe na kitu cha ziada. Akitoka kule na uwezo wake akauleta hapa, kama hatajiongeza utakuta mtu anashindwa kuperform. Kwa hiyo kuja Dar es Salaam kucheza ligi ya namba 6 kwa ubora barani Afrika, uwe na uwezo mara mbili yake ndio unaweza ukaperform. Bila hivyo ligi ya Tanzania ni ngumu sana. Ni ngumu sana sana kuliko watu wanavyofikiria. Kwa hiyo ujio wa Elia nao utategemea, je, baada ya mechi 5 ataperform? Pale ndo utapata jibu, sio mechi ya juzi. Mechi ya juzi katupa kionjo tu kwamba ni mchezaji mzuri, lakini baada ya mechi 5 ndio tutapata kitu kamili. Je, tumepata mtu sahihi? Tumepata winga sahihi? Ndio kitu ambacho tunakisubiria sisi wana Simba.
Swala la Faisal Salum ikiwa akisajiliwa ndani ya Simba, unaona ni chaguzi sahihi ndani ya klabu ya Simba?
Swala hili bado Simba bado wako katika harakati. Bado wanafukuzia saini yake kama itawezekana aje Msimbazi. Kumbuka wanaohusishwa Simba sio yeye tu. Wanaohusishwa Simba hata Max Nzengeli anahusishwa Simba. Kwa hiyo wachezaji wengi ambao wanahusishwa Simba si kwa sababu na wote wanaohusishwa sio lazima waje. Wanaweza wakahusishwa wakashinda kufikia makubaliano akabaki kwenye timu yake ama akaja Simba. Kwa hiyo bado sisi tunaendelea kusikilizia mpaka dirisha itakapofungwa. Ndio tutajua mchezaji gani ambaye amekuja kurecover ndani ya Simba Sports Club.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanamlalamikia sana Joshua Mutale Budo, wakisema kwamba kila walichokitegemea hakionyeshi na pengine wangependekeza akatwe dirisha hili dogo. Wewe kwa upande wako unamwonaje Joshua Mutale?
Elia inabidi bado aendelee Joshua inabidi bado aendelee kupewa wakati. Kuna watu ndio wale walikuwa wanazungumza. Alitoka huko akiwa na performance kubwa na wana Simba walimuimba sana, lakini ikaja ameshindwa kuonyesha kile kitu ambacho matarajio alikuwa nacho wana Simba. Kwa hiyo unaweza tukampa muda akawa lulu ndani ya Simba Sports Club, maana tuna mifano ya wachezaji ambao walifikia hatua kutaka kuachwa, lakini mwisho wa siku wakaja wakafanya vizuri zaidi. Umemwona mtu kama Ngoma. Ngoma alihusishwa kuacha ndani ya Simba, lakini performance ambayo alionyesha dakika za mwisho kaonyesha performance ya hali ya juu sana. Kwa hiyo hata wao wenyewe wanafikiria, je, tuendelee naye au tumkate? Kwa hiyo kuna wachezaji waga wao mpaka waje wachanganye inachukua muda, wanahitaji uvumilivu. Umemwona Prince Dube mwana mfalme, ni mchezaji ambaye kakaa muda mrefu na ukame ndani ya Yanga. Kakaa muda mrefu lakini wamemvumilia. Mwisho wa siku sasa hivi Kila mechi ana score. Kwa hiyo kuna wachezaji wengine inabidi wapewe wakati, muda, wavumiliwe. Ukimvumilia mpaka msimu ukaisha, atafanya vizuri zaidi. Lakini wasikurupuke kumwacha. Kuna watu wengine wanahitaji maombi. Umeona bana? Ili warudi katika mstari.
Ni maombi tu.
Ya, wengine wanahitaji maombi. Mfano kama Kibu Denis ni maombi yamrudisha kwenye mstari. Ateba maombi yamrudisha kwenye mstari. Nani huyu mwana mfalme maombi yamrudisha kwenye mstari. Aziz Ki juzi watu wamemwombea tena, karudi kwenye mstari. Kwa hiyo wachezaji wengine ni wengine wamelogwa ama wengine viwango vimeshuka tu kutokana na mazingira. Vitu viwili, mazingira ama wamelogwa. Lakini vizuri umuombee ili hata kama kurudi katika hali yake, tunajua ni kiwango tu ndio kimemshusha. Lakini maombi ni ya muhimu. Na mimi ninachofurahi sasa hivi, Mungu sasa hivi anatukuzwa mpaka kwenye mpira. Kwamba Mungu anaonekana mpaka kwenye mpira. Kwamba sasa hivi kwenye mpira watu wanakuwa na matumaini kwamba maombi yana nguvu au dua lina nguvu. Kwamba unaweza ukafanywa dua na mambo yakabadilika. Ukaenda kwenye maombi na mambo yakabadilika. Ndio kitu ambacho nimefurahi kwamba Mungu anatukuzwa mpaka kwenye mpira sasa hivi. Uonekano unaonekana. Mwanzoni wakati naingia naambia mchungaji wa Simba watu wakawa nielewi. Lakini sasa hivi muda unavyozidi kwenda, watu wanazidi kuelewa. Watu wanaombewa, watu wanarudi katika chati zao. Ndio wanakumbuka kwamba mchungaji hakuja Simba kwa bahati mbaya.
Bana, kwa hiyo watu huenda wakawa hawafahamu kwamba wewe ndiye.
Nikajitapa mbele za watu kwamba hey, jamani nimemwombea yule, nimemwombea yule, nikamwonyesha mbele za watu nimemwombea. Hapana. Mimi nafanya kama Yesu alivyofanya. Unamwombea mtu afu unamwambia usiende kamwambie watu. Si unanielewa mpaka hapo? Namwombea mtu alafu sitaki nikawaambia wananchi jamani nimemwombea mtu huyu. Na yule mtu anamwambia usiwaambie watu. Ina maana kubwa kuliko kujionyesha mbele za wanadamu. Utukufu anapewa Mungu aliye juu. Utukufu apewe mwanadamu. Kwa hiyo mimi leo nikisema nimemwombea mtu fulani, najipa utukufu mimi. Nataka Mungu apewe utukufu yeye kama yeye. Wachezaji ndio wanajua Mungu ndo kanivusha. Lakini siwezi kusema mbele za watu nikamwambia, "Mumeona huyu?" Lakini nimeombea wachezaji wengi.
Kwa hiyo kwa wenye di mbili ni kwamba haya wachezaji ambao wanayapitia kwamba wewe ni miongoni mwa ambao mnayafanya maombi.
Ya, nimeombea wachezaji wengi na siwezi nikajitapa na wao.
Yaani huwezi kuwataja majina.
Na siwezi kuwataja majina, na siwezi nikajitapa, na siwezi kusema mbele za watu kwamba eti nimemwombea huyu na huyu. Mungu apewe sifa hizo.
Kwa hiyo sisi tunasema tumempata anayewaombea wachezaji leo.
Ya, na alafu mkumbuke kitu kimoja, mimi sio mtu wa dunia hii.
Yule bwana anayewaombea wachezaji tumempata sisi leo.
Ya, nakurudia tena, mimi sio mtu wa dunia hii. Mimi nimekuja, ya, mimi ni mtu wa, nimekuja duniani kwa muda tu afu naondoka.
Wewe utokee dunia hii.
Kivipi? Duniani sio kwetu. Hata nyinyi sio kwenu. Sisi tumekuja kwa muda tu tunaondoka zetu.
Sisi tukajua hapa tumekaa na mtu tofauti.
Sasa kuna hapana, kuna wanadamu wao ambao Mungu anisamehe, wao wanajinasibu mbele za wanadamu kwamba mimi naponya, njoo huku, mimi nimemponya yule, njoo kule utapata kitu fulani. Mimi ni tofauti. Mimi mambo yangu ni ya kimya sana. Hutaona sehemu najitapa. Utukufu na heshima apewe yeye aliyeumba mbingu na nchi. Mimi sitabeba utukufu wa Mungu hata siku moja. Nisimame niseme angalia yule, angalia yule. Mimi niko kimya kimya. Hivi una imani kwamba mechi za Simba zote naomba na kufunga?
Wewe hapa.
Naomba na kufunga. Lakini utanikuta mbele za watu naambia, jamani leo nimeombea Simba, nimeombea. Hapana. Mimi naombea mchezaji naoroza. Naombea mchezaji mmoja mmoja wote. Mpaka viongozi wa Simba naombea, mpaka msemaji wa Simba. Ndio maana hata msemaji zile hekima alizonazo unaweza kusema ni hekima za kibinadamu. Hapana. Hekima zile zinatoka kwa Mungu. Ni kijana ambaye ana hekima ambayo haielezeki.
Ila kweli Ahmed ana siri. Yaani anatuficha, kumbe mtu ambaye unamwombea upo.
Ya
Na leo tumekupata bwana.
na uwezo ukuta akakwambia eti wewe mchungaji, ni mtu ambaye anaonekana niko mbali naye. Hata niko naye ananiheshimu sana. Kwa sababu gani? Sio mtu wa kujitapa. Kama hata yeye sio mtu wa kujitapa Ahmed. Na ndio maana ukuta Ahmed anapendwa na watu. Ahmed anapendwa na rika lote, mpaka wanawake wanampenda Ahmed. Ndio maana wanaigiza sauti zake. Ukienda kwenye TikTok wanaigiza sauti, maana ni mtu ambaye ana mvuto mbele za wanadamu. Na Mungu kampa kibali Ahmed. Ndio maana ana mvuto mbele za wanadamu, hata akizungumza watu wanamsikiliza.
Bwana, sasa wito wako kwa
Ngoja kwanza hapo. Ngoja kwanza ili muelewe hilo. Nyinyi msifikiri kazi nyepesi kusikilizwa na wanadamu. Kusikilizwa na wanadamu si kazi nyepesi wakakuelewa. Ahmed Ally amefikia hatua, umeona bana? TikTok wanawake wote wanamsema yeye, anaigiza sauti yake. Na kuna kijana mwingine akajifanya Ahmed Ally. Maana yake anachokitoa kwenye kinywa kina nguvu mbele za wanadamu. Kwa hiyo Ahmed Ally ni mtu wa peke yake. Mimi nauliza swali. Je, lini umemsikia msemaji wa Yanga Watu wakamuigiza sauti yake.
Bana, kwa hiyo wito wako kwa wachungaji ambao wameonekana siku za karibuni wanawaposti wachezaji ambao wamewafanyia maombi.
Mimi siwasemei. Mimi watumishi wa Mungu wala siwasemei. Mimi najisemea mimi. Mimi siwezi nikajitapa, Mungu anisamee. Siwezi mimi nikasimama nikasema nimemuombea mtu fulani. Hapana. Hii ni sawa sawa. Ngoja nikwambie. Misingi ya mbinguni ni sawa sawa. Kuna misingi mingine inafanana na misingi ya duniani. Kivipi? Unapomhudumia mgonjwa, hustahili ukasema kwamba nimemhudumia mgonjwa yule. Ni siri kati ya mgonjwa na daktari.
Bana mchungaji, hapa tuna taarifa mpya jioni hii ambayo imetumwa saa moja iliyopita, taarifa.